Hii report nataka ifikie wa kila mtu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanawake na wanaume, osheni sehemu zenyu ya siri kutumia maji. Osheni tupu zenyu ya mbele na nyuma kutumia maji. Maji ndio safi, maji ndio hai. Nataka kumpea mfano mbili before niendelee mbele na topic. Tuko na watu wawili. Mmoja amekula samaki akapanguza mkono yake na tishu au karatasi. Mwingine pia akakula samaki the same same, akachukua maji akaosha na mkono. Ni nani atakuwa msafi au ni nani atanuka samaki? Mfano ya pili, mtu amekanyaga matope, amechukua tishu amepanguza nao mguu, amechukua karatasi amepanguza nao mguu. Mwingine amekanyaga matope, amechukua maji akaosha nayo. Ni nani atabaki safi au ni nani atabaki na matope? Ya mwisho, mfano ya mwisho, tuko na watu wawili, mmoja amekanyaga mavi, amechukua tishu au karatasi akapanguza nayo. Mwingine amekanyaga mavi, ametumua maji akaosha nayo. Ni nani atabaki na mavi au ni nani atanuka mavi? Tumia akili before utumie masomo. Tumieni maji kusafisha sehemu yako ya mbele au ya nyuma. Matako yako ni yako, mavi ni yako, ambayo umekunya ni yako. Sawa. Osha mavi yako, osha matako yako. Sawa. Osha kilembe yako, osha na maji. Makojoo ni yako. Osha majulus zako, kwa sababu makojoo ni yako. Wewe mwanaume, osha mboro yako au osha makende yako au osha majulusi zako kwa kutumia maji. Kojoo umetoka kwako ni kojoo yako, hiyo mboro ni yako. Osha matako yako ambayo umekunya nayo. Matako ni yako, mavi pia ni yako. Mwanamke, osha kilembe yako, osha tupu yako ya siri ya mbele, osha kuma yako kwa kutumia maji. Makojoo umetoka kwa tupu yako ni yako, na hiyo tupu yako ni yako. Osha matako yako. Mavi imetoka kwa matako yako ni yako, na matako pia ni yako. Wacha niweke hii message hivyo direct hivyo ikuume, lakini upate mafundisho juu yake. We mwanamke, uko ready kunyonya mboro ya mwanamume, tena unasema ni a part of sex, unasikia good. Unanyonya mboro ya mwanaume, inaingia kwa mdomo yako, lakini kuosha matako yako na maji, kushika mavi yako na mkono kuosha, unaona ni mbaya. Kuosha kuma yako na maji, kushika makojo yako ukiosha na maji, unaona ni mbaya. Lakini kunyonya makende ya mwanaume au mboro ya mwanaume au majulusi ya mwanaume ni mzuri, tena una feel good. Nani mjinga hapa? Usafi ya mwili yako hutaki kufanya na unanyonya chafu. Mwanaume, kuosha makende yako unaona ni mbaya, kushika makojo yako unaona ni mbaya, unakojoa kukisimama. Lakini kuramba kilembe ya mwanamke unafanya vizuri sana, kunyonya kume mwanamke unasikia vizuri sana, lakini kuosha makende yako kushika na mkono unaona ni chafu, huwezi shika. Kuosha matako yako unashika mavi yako na mkono unaona ni kitu mbaya sana, lakini kulamba kilembe ya mwanamke unaona ni mzuri. Kushika kilembe ya mwanamume unaona ni mzuri, na yako na kushinda kushika.
Unatumia tishu kushika matako yako. Na ushikangi tishu ukishika kilembe mwanamke. Mwanaume. Mwanaume, mwanamke. Ukishika mboro ya mwanaume, utumii tishu. Ukiosha matako, ukienda choo baada ya kuosha matako yako, unatumia tishu. Osheni sehemu zenyu ya siri. Siri ni kutumia maji. Hakuna whip paper. Kama huwezi afford whip paper, tumieni maji ambao unabeba na mtungi, unabeba na kibuyu, au unabeba na njagi, au unabeba na chupa, unaingia choo, unaosha, unamalizana nayo. Ni nini uanze kuenda mambo ya kizungu, mambo ya kijinga, mambo ya kipesa na huwezi, na maji unanunua tu njagi ya 10 bob, au unanunua kibuyu ya 10 bob, unaweka maji yako, unaingia kwa choo, unaosha sehemu zako za siri. Haina gharama yote. Osheni sehemu zenyu ya siri kutumia maji. Upende usipende, mimi wakuambia. Sana sana nyinyi Wakristo. Ndio punguze kunuka. Ndio punguze uchafu. Osheni sehemu zenyu ya siri kutumia maji. Hakuna njia yote unaweza safisha sehemu yako ya siri bila kutumia maji. Na nimesema na nimemaliza. Kama umepata mafundisho ni sawa. Kama hujapata pia ni sawa.